Kama ingekuwa ni jina la movie, Crown Sports ingeitwa Catch Me If You Can. Kama ni mpinzani wetu, basi najua kabisa unapata misukosuko. Uko kwenye ndege au bodaboda, dereva daladala au konda, Amina Michelle au Roda, lakini pia kama unajipaka mafuta unajipaka poda. Crown Sports International is about to go down time hii hapa. Karibu sana mabibi na mabwana, mko sawa sawa, mko vizuri, mambo yamekaaje hapo ulipo? Mwambie mwanao tayari Rich Kiza Mr. Body Fence ashafika hapa time hii kwa ajili ya kuzungumza sports na ni muda wa kuzungumza international zaidi. Shout out sana kwa wote ambao mmesikiliza show kuanzia mwanzoni mpaka sasa hivi inaelekea kukamilika kamilika. Na una lipi la kusema? Nikukumbushe kabisa kwamba leo ni tarehe 7 na tunakamilisha wiki ya kunyonyesha, sasa wale wanawake ambao wamejifungua. So hongera sana kama ulipata nafasi ya kupata mtoto na unamnyonyesha. Tarehe 1 hadi tarehe 7 mwezi Agosti ni wiki ya kunyonyesha, tunaita World Breastfeeding Week. Sawa bana, eh? So kama umefanikiwa kupata mtoto na unamnyonyesha basi hongera sana. Lakini shout out sana kwa watu wote ambao wanapata bia hivi sasa na wanakunywa bia, kwa sababu leo ni siku ya kimataifa ya bia. Ashraf Junior, nataka nitoe faida kama 5 hivi za kunywa bia hapa. Unatakiwa makini sana kuzisikia.
Okay.
Kwanza ninaenda kutaja faida ya kwanza ambayo watu wengi wanahitaji, na ni faida ambayo inajulikana kwa jina la kupunguza stress kwa muda.
Hiyo.
Yes, yani kama unakunywa bia unapunguza stress kwa muda.
Mm.
Yani kama ni una wasiwasi, hauna pesa nyingi za kutosha, kwa sababu ukapata pesa nyingi, chache alafu ukanywa bia.
Ah. Mm.
Ukinywa bia inapunguza stress. La kwanza hilo. Lakini pia la pili, inaongeza namna ya kujumuika na watu wengi, kujamiiana zaidi.
Mm.
Tunaita socializing, sawa eh?
Ndio.
Yani bia inasaidia una connect na watu na mambo mengine kama haya.
Ah, kwenye sehemu ambayo mnakunywa au eh,
Yes kabisa. Yeah. Lakini pia inaweza kuchochea hamu ya kula.
kweli
Yeah, kama haujisikii kula alafu ukapata bia, basi appetite ya kupata msosi inaongezeka muda huo huo.
eh. Yeah.
Yeah, lakini pia ina maji mengi. Unajua bia ina maji mengi eh? Na imetengenezwa na shairi au ngano.
Mm.
So kiafya kuna mtindo fulani hivi inasaidia. Lakini pia kama nilivyosema, virutubisho vipo ndani ya shairi na ngano. Karibu sana kwenye Crown Sports International. Niambie ni tukio gani ambalo uliwahi kulifanya baada ya kunywa bia nyingi kupitiliza?
Mm.
Unaweza kanicheki hapo kwenye Instagram yangu au ukanidraw pia hapo kwenye live ya YouTube hivi sasa. George Magunga, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Hii kanzu vipi hiyo kanzu?
Kwa nini?
Vipi nimeuliza vipi kanzu?
Ipo sawa.
Kweli eh?
Yeah, kabisa ipo sawa.
How much?
Gharama yake sifahamu kwa sababu nililetewa kama zawadi. Yeah, ni muda mrefu kidogo, kama miezi 6-7 imepita hivi.
Unamiliki kanzu ngapi?
Na kanzu mbili tu.
Moja ndio ile ambayo umeacha huko.
Tatu jumla. Sasa hii kanzu ya huku sihesabii.
Kwa nini ile ya kazini kwa nini nyingine umebakiza kazini?
No, nilihifadhi kwa sababu kuna muda unaweza kupata udhuru.
Ah, okay.
Ukataka uende sehemu fulani. Unajua kuna baadhi ya maeneo ukienda lazima uwe na mavazi fulani ambayo yana stara. Yaani ukifika yanakutambulisha wewe kama mtu fulani.
Ah, okay.
Kwa hiyo sasa baada ya kuiacha kina Ashraf wakaendelea kufanya nao michezo.
Okay.
Na mimi nikasema basi sina budi, ngoja niendelee kuiacha. Lakini rasmi na kanzu mbili.
Maisarafina Douglas anasema kwamba kuna binti anasema kwamba baada ya kuona umevaa kanzu anajua wewe ni dini mbili, yeye ni tofauti, yani mpo tofauti kidini. Lakini kanzu haimaanishi kwamba ni Muislamu.
Yani vazi.
Ni vazi tu.
La heshima lakini.
Okay. Ndugu yangu Ashraf, uko sawa eh?
Niko sawa kakaangu, kwema.
Kwema.
Mm.
Na juzi ulikuwa unatafuta mtu ambaye unaweza ukamwambia shida zako.
Eh, sijafanikisha, ni mchakato ambao umekuwa ukinichanganya kwa muda mrefu, lakini hii weekend na mimi hilo jambo litaisha.
Umefanikisha? Ah, okay. Jamani msaidieni Ashraf.
Mm.
Nafikiri mnanielewa ninachosema.
Yeah.
Amerudi tena kwenye maisha yale yale ya ukapera.
Kabisa.
Asante sana Maisarafina Douglas, tayari ameshafika hapa, lakini namshukuru sana Maziku Sulemani, anasema ameshaingia hapa. Anasema anaitwa Wiz Willy, anasema nakumbuka nilikunywa bia nikamsalimia Maisarafina wakati ni mdogo wangu. Du, okay. Sawa. Anaitwa Rosta Boy anasema timu Barcelona tunatamba na Rodri, lakini anaitwa Milton Renatus anasema heshima kwako Rich Kiza, asante sana. Lakini pia anaitwa Hamis Isa anasema Pedri, Rodri, Pedri, Rodri, Rodri, Pedri. Ah, Barcelona raha sana. Haya. Lakini pia anasema anaitwa Ayub Zuberi anasema Chelsea ndio pride of London, ukibisha jikune kisigino. Hey, Haya, lakini pia anasema anaitwa Senzo, anasema Madrid hawamuoni huyu winga Barcola ise. Na okay, kwa unataka wamsajili, sawa. Lakini pia anaitwa Ali Idi Abdallah anasema Barcelona on fire. Lakini pia nakushukuru sana Busongo Kaseka na wengine wote ambao mmeshafika. Unaweza mkatuma message yenu hapo. Hivi kwa mfano ungekuwa ni shabiki wa Madrid. Wewe ni shabiki wa Madrid.
Yeah.
Unajisikiaje kuona kwamba Rodri anakaribia kujiunga na Barcelona? Naona mashabiki wa Madrid wanasema kama Rodri angekamilisha usajili au Madrid ingekamilisha usajili wa Rodri, ingekuwa ni 10 of 10 kwenye dirisha hili la usajili, yani 10 ya 10.
Sure, ni mmoja kati ya usajili mkubwa na ni muhimu, ni pamoja na kumpata Rodri kama ingekuwa inawezekana.
Okay, swali langu la msingi ni hili. Wewe ni rais wa Real Madrid ambaye ni Florentino Perez.
Perez.
Kuna vitu vitatu unatakiwa vifanye kwa wakati mmoja. Kwanza, kukamilisha usajili wa Yan Diomande. Pili ni kumpa Vinicius Junior mkataba mpya. Tatu ni kukamilisha usajili wa Rodrigo Hernandez Cascante. Wewe ungefanya kitu gani cha kwanza zaidi hapa?
Cha kwanza, usajili bora ni kuhakikisha kwamba una baki na wachezaji wako bora kwanza. Yaani huo ndio usajili bora kwa mujibu wa Mourinho na ni uhalisia jinsi ulivyo.
Ndio.
Lazima ukilinde kwanza ulichokuwa nacho kabla ya kutamani kingine. Kwa hiyo ningehakikisha kwamba na close deal la Vinicius Junior kwa sababu ni key player, ni mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa na timu. Kwa hiyo ningehakikisha kwamba nafanikisha huu mchongo. Baada ya hapo sasa ningehakikisha Rodri nakamilisha huo mchongo. Sawa?
Fla tatu ndo Diomande.
Ehe. Sasa mtu anaweza kanishangaa kwa nini na kuna uhitaji wa winga pia kwenye ule upande mwingine, si ndio? Of course Rodrigo injury yake naamini iko mwishoni kutamatika. Hivi soon anaweza karejea, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo possibility pia hata kumtumia kiungo acheze pembeni wakati unamsubiri Rodrigo, kama unamkosa Yan Diomande, unaweza kumtumia kiungo akaenda kucheza wide, possibly anacheza. Lakini kwa nini baada ya Vini nimpate Rodri? Na kwa sababu kwenye ile eneo pia kumekuwa na changamoto. Muda mwingine unaweza kumwambia Valverde akacheza kutokea pembeni na anacheza fresh tu. Kacheza kutokea pembeni lakini atakuwa anaingia sana ndani. Lakini sasa Rodri, yes.
Au anapiga tu cross.
Lakini Rodri ni missing piece kwenye timu ya Real Madrid. Unahitaji kiungo. Mimi naamini tangia wametoka ile duo ile ya Casemiro, Toni pamoja na Modric, kwenye eneo la kiungo cha chini kunakosekana mtu kama alivyokuwa Casemiro.
Modric
Kwa sababu ilikuwa easy, Casemiro weka hata umeme, alafu Modric weka box to box. Then mwache Luka Modric afanye kazi yake huko mbele. Lakini sasa naelewa kuna kama vingalikuwepo hawakumi huyu kocha pia alishamfungulia taa huyu.
yupo, hajaondoka.
Yaani maana alikuwepo tangia kipindi hiko, still bado yupo kwa sababu si hajaondoka. Kwa hiyo wapo, lakini sioni kama kuna wamefika kwenye ile quality ambayo inahitajika. But kwa watu ambao wanamfuatilia Rodri wanafahamu nini anaweza kufanya kwenye eneo la midfield. Kwa hiyo swali lako la msingi Rich, ningefanya kipi?
Ungeanza na Vini kwanza. Yaani unahakikisha Vini.
Yes, ningehakikisha kwamba Vini anabaki. Sawa. Baada ya hapo ningehakikisha kwamba Rodri anasaini mkataba. Then ningekuja kumalizana na Yan Diomande.
Okay, George Magunga ungefanyaje hapo?
Kwanza ni sakata la Vini nafikiri lilianza muda mrefu. Na ukweli ni kwamba Madrid walikuwa na confidence, walikuwa na hali ya kujiamini kuhusu Vini. Kwa sababu taasisi ina watu wanadili na haya mambo katika mazingira tofauti tofauti. Yes, wana Jose Carafat ambaye ndo chief scout wa Real Madrid, lakini taasisi ina watendaji wengi. Mfano Barca na Bojan pamoja na Deco. Wanaweza kagawana tu, Deco nenda Madrid, mmoja ende London, wote kamilisha deals. Mimi ukiniuliza nitakupa jibu jepesi sana kwamba Madrid walikuwa wanamhitaji Rodri kuliko mchezaji yoyote yule kwenye kikosi chao kwa wakati huo.
Okay.
Yes, na ukiniuliza kwa nini nitakwambia Madrid ambayo tuli praise kipindi cha hapa cha miaka michache iliyopita ni Madrid ambayo ilikuwa na vipaji kwao halikuwa tatizo kubwa, lakini walikuwa na watu kwenye midfield ambao walikuwa wanafanya maamuzi, walikuwa wanafanya vitu vingi sana vya msingi. Unajua kwa nini Toni anazungumziwa sana? Toni hakuwa mfungaji sana, hakuwa mtu anapiga anatoa assist sana, hakuwa mtu ambaye anatengeneza nafasi sana, Lakini Toni alikuwa ni mtu ambaye anaamua kila aina ya shambulizi la Real Madrid lilipaswa kufanyika muda gani na wapi. Hilo ndio jambo la msingi. Ukiangalia nimewahi kuambia hapo kwamba timu zote ambazo zimewahi dominate, kutawala ama ambazo zimekuwa zikitawala mpaka sasa, angalia kwenye eneo la kiungo wana watu wa namna gani. Mfano rahisi ni Hispania kwenye World Cup. Naenda kaangalia kwenye midfield wana watu wa namna gani. Na ndio maana hata kama unaikumbuka ile mechi ya France na Spain, watu wengi walishangazwa na kile kilichotokea, ni kwa sababu mpira sio hauishi kwenye kutegemea individuals peke yake, mchezaji mmoja mmoja peke yake au vipaji peke yake. Mpira ni team sport. Yani mpira wa miguu ni team sport, au mafanikio yoyote yale ni team sport. Team sport unatengeneza timu ambayo utakuwa na collective control, yani utakuwa na udhibiti wa jumla ndani ya timu. Sasa hata ukiniuliza sasa hivi Madrid, nitakwambia kwamba kuna uwezekano mkubwa Madrid hata kuelekea msimu ujao vipaji binafsi ama vipaji halisi ndio vikawa vinaamua nini kinatakiwa kutokea kuliko timu kama timu.
Kwa sababu tu Rodri hayupo.
Sio tu kwa sababu Rodri hayupo, hata kama wasingekuwa wanahusishwa na Rodri. Madrid ukienda kwenye idara yao ya eneo la kiungo, wamebarikiwa kuwa na wachezaji ambao ni dura wazuri, yani watu ambao wanashiriki sana kwenye mipambano, watakupa ile defensive security, uimara kwenye eneo la ulinzi. Wana runners wengi kwenye midfield, Valverde, sijui Jude Bellingham, uwezo wa kukimbia kweli kweli wa kuattack space. Wana creators, mtu kama Arda Güler ana uwezo wa kutengeneza nafasi. Lakini Madrid wana Camavinga ambaye ni progressor mzuri, anaweza kapasia, anaweza kasafiri na mpira. Lakini Madrid kwenye hii idara wanakosa kiungo ambaye anaweza akaamuru kuanzia kwenye kasi, mtiririko na mwelekeo wa mchezo. Yaani mtu ambaye anaweza kanajua ndio tuna watu wana kasi kwenye eneo la ushambuliaji, lakini namna gani tunatumia kasi zao? Muda gani mechi inatakiwa kuwa katika kasi ya juu, muda gani mechi inatakiwa kuwa katika kasi ya chini, muda gani mechi inatakiwa kuwa katika kasi ya wastani, na muda gani wa kuhamisha mchezo either kutoka kulia kwenda kushoto au kutoka kushoto kwenda kulia. Huyo ndo mtu pekee ambaye mpaka sasa wanamkosa. Na ndo maana hata msimu uliopita Madrid walikuwa na struggle kwenye michezo ifuatayo: kucheza na timu ambazo zina defend deep, kwa maana kukaa chini sana. Yes, wanao wingers ambao wanaweza kukabiliana na situations za namna hiyo, lakini Madrid walikuwa wanakamata sana kwenye transition wao. Lakini pia walikuwa na struggle mkutano ugumu na timu ambazo zina muundo mzuri na utaratibu mzuri wa kukabia kuanzia juu. Angalia baadhi ya timu ambazo zilikuwa zina press Madrid kuanzia juu, kuna namna walikuwa na struggle kwa sababu walikuwa hawana register kwenye midfield ambaye angewasaidia kufanya hivyo ambavyo nimesema.
Sequencing audio.
92.1, 92.1 Crown FM, Zanzibar.
Paki mabegi yako, weka tiketi yako vizuri. Tunakwea mwewe. Tunaelekea zetu international. Hii ni Crown Sports, ni Crown Sports International.
Mshikaji wangu mmoja hivi sijui jina lake ni nani, lakini sijui amepata wapi namba yangu, lakini ameniambia kitu kimoja kwamba ameniambia siku moja alikunywa pombe kinoma noma yani. Alijikuta amelala chooni na alipofika kwake usiku alienda kulala chooni bila kujua na hajui alifikaje nyumbani. Anasema tangu siku hiyo yeye na bia hapana. Umenielewa vizuri? Yaani jamaa sasa sijajua mdomo uligeukia wapi mzee wangu. Pombe sio chai. Kwa hiyo noma sana. Na hiyo ni leo ni siku ya kushiriki. Leo ni International Beer Day. So unaweza ukanywa bia na kistaarabu tu. Sawa eh? Kwa hiyo George, unachotaka kusema ni kwamba Madrid watafeli sana endapo Rodri asipokuwa mchezaji wao.
Sio watafeli, Wanaweza kupata njia mbadala kwa sababu I mean, wanaweza kupata njia mbadala na kujua nini wanatakiwa kufanya.
Watakuwa wamefeli.
Lakini unapopata mchezaji mithili ya Rodri, kuna kitu cha ziada ambacho anakuja kuongezea ndani ya timu.
Taarifa nyingi zinazungumzwa. Ukweli ni kwamba ndio maana narudia tena, mimi kwa mtazamo wangu binafsi nafikiri hili ni eneo ambalo Madrid walitakiwa kulipa nguvu zaidi ama kwa haraka zaidi kuliko kufanya kitu kingine chochote.
Hata mimi nakuelewa.
Yeah, kwa sababu mwisho wa siku nimewaitaja hapa kwamba nenda kwenye hizi club kubwa zote Europe ama bara la Ulaya ambao ni challenge wazuri kwenye Champions League. Nenda kaangalia kwenye maeneo yao ama kwenye idara zao za viungo. Yale ni maeneo ambayo walikuwa makini sana katika kuyatengeneza. Na unaitengeneza timu kutokana na kile ambacho unakifikiria. Mfano ukiwatazama let's say Man City, Barca, wao wamezijenga timu zao kutegemea zaidi kwenye kupossess. Sasa Rodri, of course nakubaliana na wale wote ambao walikuwa wanazungumza kwamba Rodri akienda Madrid yeye ndo anaweza akaimpact system ya timu ikabadilika kwa asilimia kubwa sana.
Kubwa.
Madrid ni timu ambayo ina uwezo wa kupossess, inategemeana na wanakutana na timu ya namna gani.
For sure.
Na kuna timu ambazo wao huwa zinawapa wakati mgumu sana, na ndio maana ukiangalia hata kwenye eneo la ushambuliaji wachezaji wengi wanaonunua ni wachezaji ambao wana versatility, wanaweza kubadilika kutokana na uhitaji. Lakini asilimia kubwa zaidi ya mashambulizi ya Madrid yapo kwenye transition zaidi, kwamba wamepora mpira kuanzia juu, katikati au chini, alafu wanajibu shambulizi ama kushambulia kwa haraka zaidi. Na ndio maana unaweza ukaelewa kwa nini wameenda kumchukua mtu kama Diomande, wana Vinicius, Rodrigo, sijui Mbappe, kwa sababu ni threat kwenye hayo maeneo.
Okay. Sawa. Kuna chombo cha habari kimoja nimeona kimesema kwamba Rodri ameitumia Madrid kwa ajili ya kwenda Barcelona. Yaani wakati Madrid wanahusishwa na Rodri, kumbe wakati huo Rodri alikuwa anajua kabisa Barca watakuja na ataichagua Barca. Kwa sababu sasa hivi mazungumzo baina ya Barca na Man City yameshaanza rasmi.
Ame advance, eh?
Yameanza kwa sababu ilikuwa ni Barcelona na mchezaji. Sasa ni muda wa Barcelona na Man City sasa. Lakini pointi ni kwamba inawezekana kuna uhalisia kwamba Rodri aliitumia Madrid kwa ajili ya kujiunga na Barcelona, au hiyo ni katika kuhakikisha tu, au ni katika ile kuonesha kwamba bana mzee Florentino kazingua hapa. Kwa sababu kama muda alikuwa nao kumsajili mchezaji kama Rodri akawa anapoteza muda. Sasa hivi stories zinasema kwamba Rodri ameitumia Real Madrid kuitaka Barcelona. Sidhani kama ina make sense.
Mimi pia nakubaliana na wewe Kiza, siamini kama iko hivyo. Lakini inawezekana pia hata imefika hatua kwamba Barca wanaona wana uhitaji pia kama yuko available. Kwa sababu pia hata Frenkie de Jong naye si yuko injured, atachukua muda mrefu. Nafahamu kuna wachezaji wengi kwenye eneo la kiungo, lakini ukimpata mchezaji bora na yuko available anapatikana, kwa nini usimsaini kwenye timu yako? Especially mchezaji mwingine ambaye alikuwa anacheza kwenye hilo eneo pia amepata injury na atakaa nje takriban miezi 6. Unanielewa? Kwa hiyo sitaki kuamini kwamba Rodri anaweza kaitumia Barca, nini Real Madrid kuwa tiketi ya yeye kwenda Barca. Kama Real Madrid watashindwa kumsign Rodri ni kwa sababu ya kudelay kwao wao wenyewe na kutokuweka kipaumbele cha kumhitaji huyu mchezaji, lakini sitaki kuamini kwamba Rodri, yani kama mchezaji aliwahi kuhojiwa akasema anaitaka hiyo timu, atamani. Mimi naamini deal ingekuwa rahisi sana kwa makubaliano ya kwake yeye na klabu, then ingebaki kwa Man City wao wenyewe ambao wanam hold mchezaji. Lakini hichi kilichotokea tukubali tu, let's say kuna delay ipo kwa upande wa wafanya maamuzi.
Nafikiri Madrid walihisi labda wako wenyewe.
Yes, kwamba na tulikuwa tufikiri tetesi zile za kwamba huko anamtaka huko anamtaka, na inawezekana walikuwa wanaamini kwamba ili deal ni rahisi, tudili na haya makubwa, ikiwezekana kumpata winga Yan Diomande to close ile deal, alafu pia tupambane na Vini abaki. Huyu Rodri si yupo tena kwa sababu mwenyewe anaitaka timu, kumbe ni too late pia wakati mwingine. Kwa hiyo inawezekana ni issue ya delaying tu, lakini sio kwamba mchezaji aitumie hii kama daraja ile kwenda upande mwingine.
Sawa, Madrid walizingua wenyewe katika pointi ya kwamba walifikia stage wakasema wanasubiria Man City wakamilishe usajili wa Ayubu Wadi ili wamchukue Rodri. Na wakati mwingine usio na huruma sana.
Okay.
Usio na huruma ya kusema ngoja kwanza wachukue mchezaji fulani ili tumpate fulani. Wewe mchukue mchezaji kama yuko available, alafu mwisho wa siku watamnunua mchezaji ambaye anamtaka. Sasa nafikiri tusubirie tuone itakuwaje kuhusiana na dili hilo, lakini kwa asilimia kubwa sana nahisi Rodri anaenda kuwa mchezaji wa Barcelona.
Yeah, kuna uwezekano huo, lakini binafsi naamini Madrid walikuwa na sababu kuu mbili ambazo ni kama zilikuwa zinawafikirisha zaidi ama kuwasubirisha zaidi kwenda kukamilisha usajili.
Sababu ya kwanza ilikuwa ni ada ya usajili ambayo Manchester City walikuwa wanahitaji.
Ambapo ni 70, mwisho 70, sijui 75 euros.
Of course ni fedha ambayo kwa Madrid unaweza kuona ni ya kawaida.
Ambapo mimi kwangu sio kwa Madrid tu, George. Hii ni pesa ambayo kwanza Rodri ana miaka 30 amefikisha. Sijui miaka 29 nafikiri yuko hapo. Lakini nafikiri pia hata kwa fomu ya Rodri alionyesha kwenye World Cup.
Yeah.
Alitoa tafsiri kwamba mimi sasa hivi nimesharudi kwenye ile tunasema, kwa sababu hapa katikati ni kama fomu yake kuwa bora sana baada ya kutoka kwenye injury akiwa Man City pale. Lakini ameenda kwenye World Cup amefanya vizuri sana. Maana yake ni kwamba amerudi kwenye class ambayo ndio Rodri tunamfahamu kwa zaidi ya misimu miwili mitatu. Kiungo ambaye amefanya vizuri kwenye World Cup amechukua tuzo ya Golden Ball, kwa maana kwamba tuzo ya mchezaji bora wa World Cup. 60 mpaka 70, hiyo ni pesa ambayo ina make sense kwa timu yoyote duniani ambayo itamtaka Rodri.
Yeah, kuna uwezekano huo, lakini ukweli ni kwamba mtu ambaye alikuwa analeta ugumu kwenye hili ni Perez mwenyewe. Kwa sababu Carafat taarifa zinasema alimshawishi sana. Lakini yeye alikuwa na sababu ya kwanza ni hiyo, aliamini Man City wameweka wanahitaji fedha nyingi sana. Lakini changamoto ya pili, yani ni kama Madrid walikuwa hawana uhakika na kile ambacho ndio kukifanya kutokana na taarifa ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwamba Rodri ana majeraha na anatakiwa akafanyiwe operation. Sasa kwenye matokeo baada ya operation kuna matokeo ambayo huwa yanatokea. Huwezi jua mchezaji atakaa nje kwa muda gani na itamuathiri kiasi gani. Sasa Madrid wakawa wanaanza kuspend kiasi cha euro milioni 70 mpaka 75, alafu mchezaji bado anakuja anaenda kufanyiwa operation. Kwa ni kama ilikuwa hai make sense moja kwa moja. Lakini nadhani pia tu Man City kuna uhusiano fulani wa kibiashara kati ya Man City na Barca, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi wapo City wamewahi kupita Barcelona.
Biashara.
Na chukua hii Richi, unajua mpaka leo hii Man City wanawadai pesa Barcelona, pesa ya Ferran Torres pamoja na Eric Garcia, mpaka leo zile fedha hazijalipwa.
Du.
Sasa kitu kingine, huu uhusiano uliokutajia, mashaka mengine yalikuwa ni kwamba baadhi ya viongozi, kwa sababu ile DNA ya Barca na Madrid huwa haifi. Unanielewa? Yaani leo kiongozi akitoka Barca akaenda klabu nyingine yoyote, kuna uhusiano ambao huwa haufi. Mfano, ngoja nikupe story moja. Miongoni mwa shareholders wa Fulham, miongoni mwao mmoja ni mteja mzuri sana wa Perez kwenye makampuni yake pale Hispania. Yaani wana uhusiano, yani ni yule customer ambaye wa uhakika, ni mteja wa uhakika kwenye bidhaa ambazo yeye anaziuza. Kwa kutokana na ule ushirikiano wa kibiashara, na ndio maana ilitengeneza urahisi wa wale wachezaji wawili pamoja na mwalimu kwenda kujiunga na Real Madrid. Na wale wachezaji wawili Rig na ni Joan nani anaitwa Garcia, jina lake la kwanza anaitwa nani ndio mshambuliaji?
Gonzalo.
Gonzalo.
Gonzalo, kuna ule kiungo Palacios pamoja na Arbeloa, ni watu watatu ambao wanatoka kwenye agency moja. Na ndio maana urahisi wa ile deal ulikuwa very simple kwenye terms. Changamoto kwenye hizi transfers sio kiasi kinachotajwa peke yake. Terms, makubaliano. Unamuuza mchezaji milioni 10 kwa muda gani tunatakiwa kulipa?
Okay, sawa. Tusubirie tuone kwa Rodri. Tushamalizana hapo, lakini tukiwa hapa Madrid ni kwamba Vinicius Junior Paixão amesaini mkataba mpya ambao utamfanya baki Madrid mpaka mwaka 2032. Miaka ya kutosha kwenye mkataba wa Vinicius Junior. Na nafikiri Barcelona, Madrid hawakufika mbali sana kwenye suala zima la
Ushawishi hao.
no, I mean kwenye ile ile pesa ambayo ulimwekea mezani siku mbili tatu zilizopita. Euro milioni 24 plus bonuses. Na marupurupu yote. Lakini kwa mshahara kama mshahara ukiwa wenyewe ni euro milioni 22.
Sawa.
Na Vini amesaini huo mkataba kwa siku ya jana. Na hataondoka Madrid na tabaki Madrid. Tuangalie kwa nini lili kama mwanzoni ilikuwa inaonekana kama lina ugumu hivi.
I don't know, lakini kwangu mimi Kiza, nilikuwa sitazami kama kuna engo ya ugumu huo kwa Vini kuondoka Real Madrid. Kwa sababu moja, ha?
Kwa nini? Kwa nini?
Yes, well. Nilikuwa najiuliza kwanza anaenda wapi? Hilo moja. Na tetesi ilikuwa ni kwamba anaenda Arsenal, si ndio? Mimi nilikuwa najaribu kuiangalia Real Madrid kuona ni moja kati ya klabu kubwa duniani. Mafanikio mengi ambayo unahitaji wewe kama mchezaji ni rahisi sana kuyapata Real Madrid. Kama unahitaji UEFA Champions League, hapo ndo nyumbani, na Vini amekuwa akinufaika mara kadhaa, ameshawahi kushinda UEFA Champions League akiwa na Real Madrid, unaelewa?
Mara mbili.
Kwa hiyo ni wakati nilikuwa nafikiria kwamba Vini anatakiwa kutengeneza legacy yake hapa akiondoka, iwe kama wachezaji wengi ambao walishawahi kufanya makubwa kina Cristiano Ronaldo, Karim Benzema, waliondoka pale kwenye umri ambao walikuwa hawawezi tena kuwa hatari huko mbele na kuenda, kwa sababu career yao yote waliitumia wakiwa na Real Madrid. Leo tukiwa chini pale tulikuwa tunazungumza kwamba kumbe mpaka sasa hivi miaka 8 imepita tangia ameenda Real Madrid. Kwa hiyo miaka 8 maana yake huyu mchezaji alijiunga akiwa bado bwana mdogo, kwa sababu kwa miaka bado ambayo yuko nayo sasa hivi Vini na bado anaua ubora, kwa miaka 6 tena mbeleni unatarajia kuona career yake yote akiwa kwenye prime ataitumia akiwa Real Madrid. Kwa hiyo mimi nilikuwa naliona kwamba kwa maisha yake yeye kile unachokitaka ni rahisi sana kukipata Madrid kuliko kwenda sehemu zingine, hasa utoke nje ya La Liga. Ndio huo mjadala ambao jana tulikuwa na Evans hapa kuona kuna urahisi mkubwa sana kushinda Ballon d'Or ukiwa unacheza Spain kuliko ligi nyingine. Sisemi haiwezekani, inawezekana kwa sababu kuna watu wameshinda huko. Ronaldo mwenyewe alishinda akiwa Premier League.
Premier League.
Owen.
Ha?
Owen.
Michael Owen pia. Kwa hiyo unaweza ukashinda, lakini tuangalie katika miongo wangapi wanafanikiwa kutoka huko. Mara nyingi utaona huko.
Lakini ni kwa sababu tu ya dominance ya Ronaldo na Messi, unajua.
Yes, I understand it.
Yani ni kwamba ile sasa tumeshaitoa kwenye La Liga, tunaangalia hao majamaa kwa nini yani kwa almost miaka
Walikuwa ma icon hapo.
Na ndio maana baada ya hao watu kuondoka,
10, 11.
Imekuwa ina hamahama.
Yani unaona tuzo inagawanyika.
Road tena alipata.
si na mama imehama, yani Dembele,
Imeenda mpaka PSG.
Ilianzia kwa Modric ilianzia
Rodri, Modric 18,
Lakini lakini Modric bado alikuwa yuko Madrid kipindi kile.
2018 kwa Modric. Ndio hicho nachosema, yani kwamba alichukua Modric afu tena hiyo tuzo
akachukua Benzema.
Ikienda kwa Benzema.
baada ya hapo kuna haikwenda kwa Benzema, ilienda kwa Messi nafikiri.
Benzema 21,
Sijui umenielewa.
Akiwa wapi?
Messi baada ya ile 22.
Alikuwa Barcelona
Alikuwa Barca bado.
2021.
Hajachukua Ballon d'Or nje na Barcelona Messi.
No, ngoja nikwambie 2018 Messi ndo alichukua Rodri, alichukua Modric.
Yeah. Messi amechukua Ballon d'Or ya mwisho akiwa na PSG.
Ndio tunachosema hivi. Kuna tuzo hapa katikati ya Ballon d'Or ilitakiwa iende kwa Lewandowski ambaye ilikuwa ni clear kabisa.
Si ile 21, 2020 ya.
20 ilikuwa 2020. Yes. 2021 ikaenda kwa Messi. 2022 imeenda kwa Benzema nafikiri, kwa kitu kama Benzema sikumbuki na.
Benzema ya.
Akiwa Real Madrid bado.
Yes. Baada ya hapo naona tuzo imegawanyika. Watu watatukumbusha kwa sababu nafikiri kumbukumbu pia nazo ni tatizo. Lakini tuzo ile tuiondoe kwenye La Liga, naona kama ilikuwa imebaki kwenye upinzani wa Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Ndio maana baada ya kuondoka unaona tuzo sasa imekuwa ikienda sehemu tofauti tofauti. Lakini wewe umesema kwamba dili lilikuwa halina ugumu wote.
Mimi yani nilikuwa naona kwamba ni rahisi, hata jana nimezungumza kiza. Ilikuwa inaonekana kwamba ni simple Madrid kumshawishi asalie kijana wao.
Mimi kiukweli ilikuwa sijaona ni urahisi. Kwa sababu gani? Naona kama kuna namna Vini, kuna namna alianza kuhisi kwamba mimi nishachukua Champions League na Madrid, sina tatizo. Naenda kwenye Arsenal ambayo sio timu ambayo ni dominant kwenye UEFA Champions League, but ni timu ambayo ni dominant kwenye Premier League. Lakini kingine, of course, kwa sasa hivi
No, ni dominant kwenye Premier League kwa msimu huu, hii misimu kwa kushinda ubingwa msimu uliopita tayari ashakuwa dominant.
ina make sense. Nafikiri ina make sense. Yaani huwezi ukaiondoa Arsenal kama moja kati ya timu ambazo zina dominant kwenye Premier League.
Yani kwani dominant si
Ni former champion, lakini
Yeah.
yani ngoja twende sawa kwanza.
Nisikilize Ashrafu. Yeah.
Tunaposema kwamba hii timu imedominate ligi maana yake nini?
Ndio maana nasemaje, ndio maana
Si ndio inabeba ubingwa kila kukicha.
nisikilize basi, nisikilize Ashrafu. Kuna kitu ambacho nataka kusema hapa. Yaani nachosema ni kwamba hawajachukua ubingwa mara nyingi mfululizo, but ni moja kati ya timu ambazo zina dominance kwenye Premier League katika misimu kadhaa. Either wamechukua ubingwa hawajachukua. Ndio maana Arsenal nafasi ya pili, nafasi ya kwanza sio kitu ambacho utawashangaa. Yaani angalia hata kipindi ambacho wanakosa kombe, unaona wako kwenye nafasi gani. Wamekuja wamechukua ubingwa nafasi ya kwanza msimu uliopita. Wamefika finali kwenye UEFA Champions League. Akienda Vini alikuwa anaamini kabisa kwamba anaenda kuwa main man ndani ya ile timu. Hicho ni kitu ambacho nilikuwa nikiamini.
Sorry, naomba nikuulize kitu.
Karibu.
Tena nikutolee mfano bongo hapa. Sawa. Kwenye misimu mitano hii Simba ambayo hakubeba ubingwa alikuwa anashika nafasi ya pili, imezidi ya tatu, alikuwa ni dominance.
Hapana.
Kwa nini?
Yaani ambaye amedominate ni Yanga.
Ni Yanga ambaye alikuwa anashinda ubingwa back to back, si ndio?
Yes. Yes, yes, yes.
Mimi Arsenal,
Ambapo Arsenal hapo kukumbuka ni different scenario kwa Arsenal na Simba na Yanga.
what I mean ni kwamba kudominance manake wewe ile, yani hiyo ligi hiyo wewe ndo unakuwa bingwa. Yani kila kukicha wewe ndo unakuwa bingwa. Lakini kitu ninachokiona kwa Arsenal ndo anaanza hiyo safari pengine. Kwa sababu hiyo miaka yote hiyo hakubeba ubingwa. Anaishia nafasi ya pili, nafasi ya tatu, nafasi ya pili. Tulikuwa tunaona kwamba right track, kwamba hii njia anayoenda nayo Arsenal anaweza kwenda kubeba ubingwa. Currently mimi ukiniuliza ni timu gani ambayo unaiona kwamba inaweza kwenda kubeba ubingwa sasa hivi, nitakwambia ni Arsenal. Yani huyo anaweza kuwa bingwa mtetezi.
Ambapo uchezi mbali na pointi yangu, kwa sababu kwa mfano sasa hivi ningekuuliza ni timu gani ambayo ina dominate kwenye Premier League, ungeniambia ni timu gani?
Lakini sasa hivi
Hakuna timu inayo dominate.
kaka, kudominant ni kama vile alikuwa anafanya City kaka.
Kuna
Kwa hiyo hakuna timu ambayo ina dominate.
Lakini unamuona yani
yani dominance ni kama utawala. Yani kwenye misimu mitano kuna mtu anachukua ubingwa misimu
Ndio maana mimi nimesemaje?
mara nne ndo City alikuwa kipindi kile.
minne.
Ambapo mimi sijasema kwamba Arsenal wamechukua makombe. Ndio maana nikasema zile unavyosema hivyo nikasema ina make sense. Yaani ina make sense kwa maana gani? Arsenal wamechukua ubingwa, lakini katika misimu kadhaa pia Arsenal wameonyesha level ya ushindani.
Yes, yani ni timu shindani na tishio sasa hivi.
Kwa hiyo okay, so nilikuwa naona kuna ugumu wa kwamba Vini anaweza kaenda pia Arsenal. Watu wanahisi kama deal ilikuwa lepesi, lakini nahisi kama kuna akili ya Vini pia kuna namna Arsenal wali trigger kidogo George Magunga.
Yeah, unajua kuna of course Madrid wana nguvu kubwa sana ya ushawishi, lakini Vini nafikiri ilifika mahala ambapo alikuwa anaona ametoa kila kitu ambacho alistahili kutoa katika kipindi ambacho alikuwepo ndani ya club. Na binafsi kama mchezaji anaona kwa sababu mimi nimetoa kile ambacho nastahili kutoa, of course ananilipa, lakini thamani yangu inakuwa. Sasa thamani ya mchezaji inapokuwa, lazima ifanyie valuation kwamba tulikuwa tunakulipa euro milioni 10 kwa mwaka. Yes, sasa hivi tunaweza kukupa euro milioni ngapi kwa mwaka husika ambao labda unaenda kusign your contract. Vini alikuwa anataka ongezeko la mshahara na akikuwa kiasi kikubwa cha fedha, kilikuwa ni kiasi kidogo tu cha fedha. Sasa ugumu ulikuja pale ambapo unajua siku za hivi karibuni na wenyewe Madrid waliingia kwenye sera ya kubana matumizi ndani ya taasisi. Na ndio maana unaona sasa hivi wanajeuri, unasikia mchukua mchezaji euro milioni 100, sijui 125, kwa sababu hapa katikati kwanza wenyewe uwanja wameujenga kwa kutumia madeni, mikopo, unanielewa? Na walibana sana matumizi makubwa sana, na kwenye yale mapato kiasi kwamba inafikia hatua wanatengeneza faida. Sasa club ina wage bill, yani ina muundo wa mshahara. Kila taasisi duniani kuna kiwango cha mshahara ambacho wao huwa hawavuki. Hata wewe ina fedha vipi? Kwa bwana sisi kwa mwaka mishahara yetu ni bilioni 1, hatuvuki hapo. Wana balance hivyo kwa ajili ya kuisaidia klabu kiuchumi, isiyumbe kiuchumi. Huwezi kulipa mishahara kutokana na vile unavyojisikia. Unalipa mishahara kutokana na huduma ambayo wafanyakazi wanatoa, lakini unazingatia budget ya kampuni. Sasa mpaka hapo walipofikia, matumaini yangu ni kwamba kuna sehemu ya percentage ya mshahara wa Vini itakuwa imeongezeka. Mfano, sasa hivi United wanacheza Champions League, si ndio? Lakini kwenye makubaliano ya Rashford na contract ambayo alisaini kwamba timu ikicheza Champions League kuna percentage ya mshahara lazima iongezeke. Unanielewa? Kwa hiyo hiyo klabu inakubaliana na wewe kwa sababu wanaamini kuna wage bill wanayo, watamudu kufanya hicho ambacho wamekuahidi. Na Vini mimi ukiniuliza, nitakwambia kweli Vini anastahili. Anastahili kupata hiyo pesa ambayo alikuwa anahitaji.
Hiyo pesa.
Mfano Vini sasa hivi akwambia nataka alipe euro 600,000 kwa wiki, it's okay, ni fair kwa sababu Vini amedeliver, ametoa vitu vingi ndani ya Real Madrid kuliko hata kile ambacho amekitoa Kylian Mbappe. Ila kibiashara Mbappe bado anaendelea kuwa na nguvu kuliko Vinicius.
Ambapo kwangu mimi kiukweli, unasikia? Kwa upande wangu I think Vini bado anatakiwa kwa nyuma ya Mbappe.
Sisemi awe juu. Ndio maana nimekwambia
Kwenye nini kisa?
Yani kwenye mshahara.
kwenye ile model ya mshahara Vini anatakiwa kuwa nyuma ya Kylian.
Nakubaliana na wewe.
Kwa sababu
Nakubaliana na wewe.
Respect the elders.
watu hawakulipi kwa sababu ya kile tu unachotoa uwanjani. Wenzetu hizi ni taasisi ambazo zimeendelea na zimekuwa sana kibiashara. Watu wanakulipa pia kwa sababu ya impact yako ama athari yako nje ya uwanja
Nje ya uwanja.
Nje ya uwanja.
Sahihi.
kibiashara ina ukubwa kiasi gani.
Alafu pia msimu uliopita, unajua msimu uliopita ni kama Vini aliperform vizuri, sikatai. Lakini nahisi pia kuna game ambazo hakuperform, lakini lawama zikawa zinaenda kwa Mbappe, unajua eh?
Sahihi.
Lakini kiuhalisia I think bado Mbappe ni mchezaji mkubwa sana pale Madrid. Yaani ni mkubwa sana ambaye anatakiwa apate heshima kubwa sana. Na Vini kama kwa akili yake anahisi anaweza kujicompare na Mbappe, nafikiri anakosea. Yaani kwamba kwa vile Mbappe anapokea kiasi hiki na mimi natakiwa nipokee hicho hicho.
Sasa
Mi nafikiri Mbappe, I mean Vini anatakiwa kuishi kama ambavyo Harith Bale pamoja na Karim Benzema alikuwa anaishi na Cristiano Ronaldo?
Hawezi.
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 Yani sawa sawa na yani
Yaani ku accept kwamba huyu ni Cristiano Ronaldo.
Na
Sawa eh?
of course, of course.
Analipwa hela nyingi.
Of course, yes.
Hiyo ndo point yangu kwamba yes, yani kwamba it is okay.
Au Neymar na Suarez na Messi.
Mbappe kashakuwa Mbappe tayari.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, kwa nini hawezi? Vini anamheshimu Kylian Mbappe. Sawa, kumheshimu anamheshimu.
Kwa mdomo.
Lakini amtengenezee ile respect ya kwamba ndio ni Kylian Mbappe, but Madrid am Vinicius here. Ya ndani ya Madrid kuna Vinicius pia. Sasa ukishaleta hiyo sentence, tayari ushindani
Sawa.
But the king has arrived, bro.
lazima uwepo.
Yani unajua kiukweli, yes, Mbappe hana UEFA, hana chochote ambacho kwenye club level kinatishia. But Mbappe, unajua Mbappe ndio ile anaishi katika maisha ambayo tunasema sasa ni basi tu anahitaji missing, yani kuna ka missing piece, yani ka kitu fulani kadogo tu kwa kuweka yani kaku nani kwenye
Ila mimi bwana Kiza.
Na
Kiza, kiza, kiza.
career yake ikamilike.
Alafu unajua mimi bwana, mimi niko tofauti na watu ambao wanamjaji mchezaji wakati mwingine kwa makombe ya ujumla haya. Hivi mfano msimu uliopita Mbappe kafunga magoli mengi sana na Real Madrid.
Ndio.
Kazi ya mshambuliaji ni kufunga, alikuwa anafunga.
Katika za jukumu lake.
Sawa? Anafanya kila kitu kinachowezekana yeye na anawajibika. Sasa kama watu hawazuii huku nyuma, center back timu inafungwa. Yaani Mbappe unamjaji vipi kumuona kwamba ni mchezaji let's say wa kawaida kwa sababu hajashindwa Champions League?
Yeah.
Kwa mimi tumjaji mchezaji yeye kama yeye.
Yeah, Mbappe amefanya kazi yake kiukweli msimu uliopita.
Hiyo yes, lakini kuna wachezaji wanakaa benchi tu leo atakwambia mimi nina UEFA na hachezi kwenye hiyo timu rafiki yangu. Msimu mzima anacheza mechi mbili. Atakwambia mimi nina UEFA, wakati kuna mchezaji anacheza kwenye hiyo game anafunga magoli ya kutosha, lakini timu yake let's say kwenye safu ya ulinzi haiko sawa, inapoteza.
Bahati mbaya. Kwa sababu kwa mfano Mbappe, kwa sababu Mbappe amechukua Pichichi last season, amechukua kiatu cha mfungaji bora UEFA Champions League na okay, addition to labda ambayo haihusu Madrid, ni pia ni mfungaji bora kwenye kombe la dunia.
Huyo ni mchezaji mbaya. You see?
Kwa hiyo nafikiri
Sasa huyo mtu anafanya kazi yake clear.
kuna levels ambazo Vini anatakiwa ziheshimu kwamba yes, alikuwa ni mfalme, alikuwa anakaribia kuwa mfalme, lakini amekuja ambaye sasa hivi ni moja kati ya wachezaji bora duniani kuliko hata yeye.
lakini
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.